Excellency, feel at home. This is your place. You made friendship. Continue working for the people of Kenya. Na sisi wafanyikazi wako tunajua kazi ya the plan is in place. Budget unapanga vizuri. With those few remarks, ndigakiarie mothe rĩ. Na githĩ president ndarĩ gũkũ? Nĩ mũkenete? Mũkenete? Aikarange agĩũkaga? Aikare agĩũkaga? Mũtikiuge ngemi atumia na rũhĩ rwega. Your Excellency, it is now my humble duty to request you to come and address this. Nĩ mũkĩũĩ tũragĩthiĩ? Yes, Your Excellency.
Haya, asanteni sana. Thank you very much. Tafadhali tunaweza keti chini. Asanteni sana. Basi, asanteni viongozi wetu, maaskofu mliofika hapa pamoja na wachungaji, ndugu zangu viongozi wa Murang'a, Wakristo wa hapa Kidhumo na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimefurahi sana. Eh? Andu aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahi sana. Mũrĩ okuo? Ona niĩ ndĩrĩ okuo. Nĩmũkenete? Nĩmũkenete? Ona niĩ ndĩ mũkenu. Na nimefurahi sana. Nimefurahi sana kufika hapa Kidhumo kwa mara nyingine. Mnajua last week nilikuwa hapa Kidhumo kwa sababu nilikuwa nimekuja hapa kufanya inspection ya barabara ambayo tunawajengea. Wananchi wa hapa kupitia kwa viongozi wenu ulinieleza ya kwamba hiyo barabara ya kutoka Kangari kupitia hapa Kidhumo kwenda Gacharage ilikuwa imeharibika. Tumetafuta contractor, tumeweka pesa na sasa contractor mumeona yuko hapa anaendelea na kutengeneza hiyo barabara. Na mbali na kutengeneza hiyo barabara, wakati nilisimama hapa mlinieleza ya kwamba mnataka hiyo barabara ikuje mpaka hii township yenu hapa kwa police station, ikuje mpaka hapa kwa shule na sehemu hii center pia iweze kupata barabara ya lami. Na nilikubali na itafanyika hivyo. Huyo contractor atakuja atengeneze hiyo barabara ikae namna hiyo. Ndugu wananchi wa Murang'a, najua baada ya mimi kuwa last week wengi waliona pengine Jumapili sitaweza kufika hapa leo. Lakini kwa maombi ya hawa maaskofu na kwa sababu mimi pia ni mshiriki wa kanisa la AIC na nimesikia kanisa letu la AIC hapa Kidhumo wamekuwa wakitafuta mimi sana. Leo Mungu ametujalia siku ya leo ni siku ya Kidhumo. Ndio inasemekana God's timing is the best. Si ndio? Wakati Mungu amepanga ndio wakati mzuri. Na ndio tumefika hapa kuungana na viongozi wa hapa wa Kristo wa sehemu hii katika ibada ya maombi na vile vile katika ile shughuli ya ujenzi wa kanisa letu. Mimi nawashukuru sana watu wa hapa Murang'a kwa urafiki wenu, kwa ushirika wenu na vile tunashirikiana kufanya kazi ya kuendesha taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
Nawashukuru tena zaidi kwa kutuombea sisi tulio na nafasi ya kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. Mambo ni mengi, shughuli ni mingi, lakini pale panapopatikana maombi, hata yale magumu yanakuwa rahisi. Na kwa hivyo mimi nimefurahi, nilikuwa hapa last week na nilikuwa nimefika hapa last week kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya Murang'a, na kuna mambo tulikubaliana na watu wa Murang'a katika uongozi wetu na serikali tulio nayo tuyatekeleze. Mambo ya barabara vile mumesikia, nilikuwa hapa kuanzisha barabara tofauti tofauti. Nilikuwa naanzisha barabara kule Mathioya, nimeenda kuanzisha barabara hapa Kandara, barabara mrefu ya huyu chairman wangu Bwana Mwaura aliniambia ya kwamba nipange. Asante sana na viongozi wa hapa, na nimefurahi sana hiyo barabara karibu kilomita 48 iko hapa Kandara, kutoka pale Kandara, Karima Mwaro, hiyo sehemu yote mpaka Nyoka Nyoka iende mpaka imalizike 48 kilometers. Na mimi nimefurahi ya kwamba hiyo barabara sasa contractor yuko, tutawatengenezea ndio muwe na barabara mzuri ya kutembelea. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo tumeendelea nazo, barabara za Mau Mau. We have now allocated about 2 billion shillings kwa mambo ya barabara za Mau Mau. Tulipoanzisha hiyo barabara by 2022 ilikuwa almost 20%, saa hizi imefika 60%. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mwaka ujao hizo barabara zote tuzimalize, ndio tuendelee na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nilikuwa hapa vile vile wiki iliyopita kwa sababu ya mambo ya kilimo. Tuko na wakulima wengi hapa, wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa maziwa, na wote tumekubaliana vile kama serikali tutawashikilia. Kuna milk coolers 12 za watu wa hapa Murang'a, cooperatives tofauti tofauti tumezileta, kuna zingine ziko njiani, kuna factories yetu ya kahawa tunataka tuzitengeneze, kwa sababu mliniambia ya kwamba tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya wananchi, na ndio tumepanga mambo ya kilimo sawa sawa. Ile mbolea ilikuwa bei 6,000, tumeteremsha imekuja 2,500. Wale watu walikuwa wanatusumbua huko katikati, brokers na cartels na nini, vile mmesikia viongozi hapa wakisema, tumewafukuza, tumewaondoa. Ndio mnaona bei ya kahawa ilikuwa 50 shillings per kilo, sasa ni 120, 130, 140 ikielekea 150. Tukakubaliana ya kwamba watoto wetu wasome, na mimi nikiwa hapa Murang'a leo, vile nilitangaza last week, mbeleni mwalimu mkuu yuko hapa. Mbeleni walikuwa wanangojea pesa ya capitation baada ya watoto kufika shuleni, but nimebadilisha from this year, kabla watoto wetu hawajafika shuleni, tunatoa pesa ya capitation, watoto wakutane na pesa shuleni. Huyu mwalimu, this great teacher can confirm, pesa ya first term tulituma kabla ya first term ianze. Pesa ya second term imefika one week before hawa wanafunzi wakuje shuleni. And we are going to do like that. On 23rd of this month, of last month of April, tulituma pesa bilioni 23 kwa mashule yetu yote. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine.
But those ones, they don't bother us because we know what we are doing.